Siku ya leo ni siku ya Muungano, Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo nchi zetu mbili ziliungana tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Tunaadhimisha miaka 58 ya Muungano. Ni umri wa mtu mzima kabisa. Sisi kama Wanasingida tumeona njia nzuri ya kuweza kuadhimisha siku hii ya Muungano ni kufanya usafi. Kufanya usafi, na tukachagua eneo hili mahususi kama eneo ambalo tutafanya usafi siku hii ya leo. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kujivunia. Tunaposema kwamba nchi yetu ni Tanzania, tujue tunatamka nchi mbili ndani ya neno Tanzania, kwa sababu jina Tanzania lilikuja baada ya Muungano. Na tunajivunia kwa sababu nchi yetu inaongoza sio tu Afrika, kwa dunia nzima kuwa na amani, kuwa na utulivu. Ni kwa sababu ya misingi mizuri tuliyoachiwa na waasisi wetu walioanzisha nchi hizi mbili. Walitulea, walitukuza katika misingi hiyo. Na ndio sababu mpaka leo hata kama tunatokea jambo tumehitilafiana, tutalimaliza katika mazungumzo. Tutakaa chini, tutazungumza, tutaelewana na tutasonga mbele. Hiyo ndio faida moja kubwa sana ya Muungano. Leo tuko hapa kama Watanzania, kama wafanyabiashara, ni kwa sababu ya amani iliyo katika nchi hii. Pasingekuwa na amani katika nchi hii, tusingekaa hapa siku ya leo, tusingefanya biashara hizi. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya Muungano, tuendelee kujua kwamba tuna kazi kubwa sisi kuendelea kuwaenzi wazee wetu kwa kuimarisha amani katika nchi hii. Na amani inaanza kama tunakuwa na maridhiano katika masuala yetu madogo madogo. Kama tunahitilafiana kwenye mambo madogo madogo, tukiridhiana ndio mwanzo wa amani katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jumuiya, wilaya mpaka nchi nzima. Tukiweza kufanya hivyo, tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana ya maadhimisho, kwa maana ya kwamba tunakuwa tumeenzi jambo muhimu ambalo tuliachiwa na waasisi wetu. Lakini nirudi kwenye kwa nini tuliamua kufanya usafi siku ya leo. Tulifanya usafi kwa sababu tunataka sasa mji wetu na manispaa yetu ya Singida iweze kuongoza kwenye masuala ya usafi. Tumekwishaamua na tushasema kwamba sasa ile biashara ya usafi wa kila Jumamosi tunataka uwe ndio utamaduni wetu kwanza, usafi wa kila siku. Kila mtu akiweza kufanya usafi kwenye eneo lake analofanyia shughuli zake, maana yake maeneo yote yatakuwa masafi. Iwe hapa kwenye soko, iwe kwenye shughuli zingine mitaani, na hata kwenye makazi tunayoishi. Kila mtu akithamini usafi wa eneo lake, manake mji wote utakuwa umeshakuwa safi. Kwa hiyo nataka niwaombe ndugu zangu, na hasa hasa wafanyabiashara hapa sokoni, Waziri, mwenyekiti na bodi yako wote mko hapa. Usafi uwe ni jambo la kila siku, kila mtu kwenye maeneo yake. Natambua mna siku zenu mbili za usafi kwa hapa sokoni, ziendelee, sizifuti, lakini kila siku pia tufanye usafi. Leo tumeshuhudia hapa panapendeza, si ndio? Si mmepaona na maeneo yote, lakini bado kuna dosari moja. Kwa kufanya usafi maeneo yote, ile sehemu ya dampo pale hatujamaliza kufanya usafi. Hatujamaliza kwa sababu ya mazingira ile dampo, kiafya hatuwezi kuingiza watu kuingia kufanya usafi pale, si ndio? Lakini nataka dampo lile liwe safi siku zote. Nataka niagize leo mpaka saa 8 mchana uchafu wote pale umeshaondoka. Mpaka kufikia saa 8 mchana tumempa kazi mkandarasi kufanya kazi. Bahati nzuri ana magari mengi tumeona yako pale, lakini hana kijiko cha kuzolea uchafu pale. Nimemwagiza tayari atafute kijiko sehemu cha kukodi afanye hiyo kazi mpaka saa 8. Hatuwezi kufanya kazi nzuri hii leo tuondoke hapa tuache mazingira yale bado ni machafu. Na mimi nitarudi hapa kukagua, kujiridhisha kama maelekezo yangu ameyatekeleza. Nitaacha timu ya watu wa manispaa watabaki kusimamia na kumfuatilia, Kufikia saa 8 mwenyekiti, kama usafi unatoka wewe nipigie nirudi kuja kushughulika na hilo swala. Nitakuja kuja kulishughulikia. Tumefanya kazi nzuri, si ndio? Alafu tunaacha uchafu pale, haifai, si ndio? Lazima penyewe pawe safi. Lakini la pili, iwe ni mwendelezo. Kila siku pale panatolewa uchafu. Kila siku. Sasa tabia ya uchafu kulingana kwenye ile dampo ni marufuku. Kila siku uchafu pale lazima utolewe. Lakini lingine, siku za usafi, Jumatano na Juma ngapi mwenyekiti? Na Jumamosi, walete magari hapa. Wakifanya usafi, si ndio? Mtupe moja moja kwenye magari yao, wasipeleke dampo pale. Tunaelewana? Ili kusudi ule uchafu tunakusanya wote Jumatano na Jumamosi, wote uondoke kwenye eneo hili. Tubaki na uchafu zile siku zingine. Muungano